Mkuu wa wilaya ya Ikungi Miraji Mtaturu amemwagiza mkuu wa polisi wilayani humo kuwasaka na kuwakamata viongozi wa kata ya Mungaa na Makiungu ambao wanatuhumiwa kuwakataza wananchi wasichangie katika shughuli za maendeleo ikiwemo utengenezaji wa madawati kwa ajili ya wanafunzi watakaoanza kidato cha kwanza hapo mwakani. Mkuu huyo wa wilaya ametoa kauli hiyo katika kikao cha ushauri mjini Ikungi na kusisitiza kuwa kamwe serikali haitamvumilia mtu au kikundi cha wanasiasa ambao watakataza wananchi kuchangia shughuli za maendeleo ikiwemo nguvu kazi, kwani kufanya hivyo ni kurudisha nyuma shughuli za maendeleo za wananchi.
Haiwezekani. Kwa lazima tufike mahali tutafutane namna mwendo wa kwenda. Kwa nimesema hapa nitaomba nipate maelezo ya hiyo ODC. Yaani mpaka kesho muda huu niwe na maelezo ya kutosha. Sasa kwa sababu tumepewa mamlaka OCD huko, nipate hao watu watatu waliohusika na jambo hili. Asubuhi saa 2 wawe kwako, watoe maelezo na maelezo nitapata kutoka kwako OCD. Kwa nini wanatukwamisha? Hatuwezi kwenda kwa mtindo huu. Alafu ni makusudi ya dhahiri tu. Mimi nasema kwa uwazi kidogo, kwa sababu bahati nzuri sana mwenyekiti wa Chadema uko hapa, katibu wa Chadema mko hapa, na mimi nawaona na nyinyi mna dhamira kabisa, mnataka watu wetu wapate huduma. Nawaona katibu wa kafu umeongea, sio kwamba jambo ni jipya, mtu anatafuta namna ya kutengeneza sinema. Sasa sinema za Kihindi zimeshaisha, siku hizi tunaangalia zingine.